Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati ataongoza safu ya mashahidi kwenye uchunguzi dhidi ya kamishna Irene Masit na wenzake watatu waliojiuzulu. Wakati huo huo ni kwamba kamishna Masit hapo jana alisema kwamba hana imani na jopo linalomchunguza kwa kuwa matokeo yake ni bayana. Haya yanajiri huku mahakama ya Meru ikitupilia mbali ombi la kuzuia jopo hilo kuchunguza kamishna Masit na wenzake watatu waliojiuzulu. Aidha, wale ambao wameorodheshwa kuwa mashahidi ni pamoja na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, Abdi Guliye kamishna wa IEBC, Boya Molu kamishna wa IEBC, Marjan Hussein Marjan afisa mkuu wa IEBC na meneja mkuu wa hoteli ya Yaya na meneja mkuu wa hoteli ya Serena pamoja na shahidi mmoja ambaye atatoa ushahidi wake kwa siri. Wakati huo huo ni kwamba kamishna Masit kupitia kwa wakili wake Donald Kipkorir alisema kwamba hana imani na jopo hilo ambalo linamchunguza kwa kuwa tayari matokeo yake limeweza kubainika. Aidha, kamishna Masit amesema hakuna kosa lolote la kukiuka sheria lililofanywa kwa kuzuru hoteli ya Yaya Apartments jijini Nairobi, huku ikidaiwa kwamba Masit na wenzake walitumia hoteli ya Yaya Apartments kufanya mkutano na baadhi ya wawakilishi wa mrengo wa Azimio la Umoja kabla ya matokeo ya uchaguzi wa urais kutangazwa. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba imebainika kwamba makamishna wanne wa IEBC, tunazungumzia Cherera 4, ni kwamba waliweza kufanya mkutano na baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja kwenye mkahawa ama kwenye hoteli ya Yaya Apartments, ambapo waliweza kujadili kuhusiana na njama ya kuweza kumtangaza kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kama rais, lakini kitumbua kiliweza kuingia mchanga, kwani mambo yalienda ndivyo sivyo. Achilia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.